Na mpenzi msikilizaji, ni mimi aka Sele hapa kutoka Mbula Media. Leo tumekutana na star wetu ambaye ameinuka siku hizi, ambaye atatupea mawili matatu. Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Scar Boy kwa wananifahamu, ila kwa jina la comedy shuleni vitu kaa hizo wanazoea kuniita Msomali labda.
Wanakuita Msomali. Je, hilo jina limetokana na nini mpaka uitwe Msomali?
Hilo jina la Msomali limetokana kwa jinsi ambavyo huwa wanaigiza ile sauti yao.
Kweli unaweza ukatuonesha kidogo kulingana na hiyo sauti yako?
Mimi anaonyesha msuri wallahi. Mimi abana Gongolizi ani Somali. Kama anaangalia Gongolizi tarbia mbaya sana. Yeye anapenda ile kitu ya dawa dawa wallahi, lakini kama iko Gongolizi ya kwanza abana pesa. Yeye anaangalia kama miti iko hapo nje. Ya miti pesa mingi. Lakini kama Gongolizi abana jua nanunua hiyo miti. Lakini Somali iko pesa. Wewe anacheza mimi anapeleka wewe polisi. Kama anacheza mimi anapeleka polisi.
Ya, asante sana. Yaani lakini kulingana na hii sauti yako ndugu yangu, jinsi unavyoitumia katika sanaa yako, unaonaje hao Wasomali wakikuona ukiigiza sauti yao?
Hawezi akaona vibaya kwa sababu huwa anatumia mara nyingi katika kuelewana. Unajua ninapoongea Kiswahili jinsi ambavyo mimi naongea na wewe sasa hivi unanielewa vizuri. Lakini nikienda kwa upande wa Somali nikijaribu kuongea nawe Kiswahili ambacho naongea na wewe tunakuwa tusikilizane vizuri. Lakini nikiingia katika sauti yao ama katika kuongea kwao tunakuwa tunasikilizana vizuri na tunapatana vizuri. Kwa sababu ukiangalia hata baadhi ya salamu za Kisomali, horia fi'ana fi'ana ni kuja'ala wa kuja'ala wallahi. Kitu inakuwa inachapa. Tukienda katika upande wa Wanweri pia ni hivyo. Kuna jinsi ambavyo tukipatana lazima pia Kiswahili lazima kichenchiwe ili tuelewane zaidi.
Sasa sanaa yako hii ya kuigiza ama comedy inasaidia nini katika jamii? Maana naona sanaa yako imepanda sana, nasikia kuna mambo huko, nimesikia fununu eti ya kwamba nyinyi mnadanga sana.
Kudanga, kwenye swala la kudanga, unajua siku hizi kila msanii anaitwa ni malaya. Ijapokuwa labda unaweza kuwa ufanye hiyo kazi, ukishakuwa na jina lako kidogo tu tayari wanakuita ni malaya. Unajua kwa sababu gani wasanii wao wanaitwa ni malaya? Kwa sababu unakuja kuangalia wasanii watu ambao tunaigiza kwa kile namna. Ukiniambia mimi kama mimi jinsi ambavyo nilivyo sasa hivi, ukiniletea mwanamke ambaye niigize naye, sini yoyote ile unaweza kanipea, lakini sini moja ndio peke yake siwezi nikaicheza. Sini ya ngono siwezi nikaicheza. Lakini sini zingine zote nazipiga. Ukiniambia hata ya uchizi fresh, mimi napiga kibidi mama watu wanauza mandazi hapo, nauza nini nikanyang'anya yale mandazi na nikala, ukalipa wewe cameraman, unasikia?
Sasa hapo kwenye uchizi tena, katika mavazi yenu yale mnaoyavaaga, wewe unaonaje jamii inakuchukuliaje kwa jinsi unavyovaa? Una akili timamu lakini unavaa kama chizi.
Jamii watanichukulia ndivyo sivyo, kwa sababu nauvaa uhalisia ambao mimi mwenyewe sina. Kivipi? Unakuja kuangalia sini ambazo labda huwa napenda kucheza, zile sini labda ambazo zina changamoto. Kama unakuja kuangalia sini ya uchizi ina changamoto nyingi sana tena tena sana. Kwa sababu unakuja kuangalia labda sehemu ambapo mnapelekwa, sehemu kwa mfano hapa sokoni. Mko sokoni afu mnapiga sini ya uchizi. Kuna jinsi ambavyo huaga tunaweza tukaigiza, unaweza ukapewa sini ambayo labda si ya kula maembe ya watu wala nini, lakini unajikuta tu umeshaingia kwenye hiyo emotion, ukaenda ukachukua mandazi ya wenyewe pale, ukaanza kula. Mama mwenyewe anashangaa, haoni kamera lakini unaigiza pale. So kuna zile changamoto labda ukatokea kupigwa, So hizo ndio changamoto ambazo unakuwa unazipitia katika hizo sini ambazo.
Na katika hizo changamoto za kwamba umefanya hivyo alafu ukapigwa, huwa mnajinasuaje katika hizo changamoto?
Hapo kwanza kitu cha kwanza director na sehemu ambapo kamera ipo, kwa sababu katika kuigiza hizo location muda mwingine kuna sehemu ambazo kamera huwa hairuhusiwi. Watu wengine waweza wakataka waonekane katika hizo kamera. So hapo lazima tunakuwa tunajiba kiasi. So kitokea kupigwa hivyo, watu wakaja vitu kama hizo wanaelewa kama wewe ni chizi kwa ule muda. Wanaona kama ni chizi. Lakini ukija kuangalia vizuri unaona kama kuna kamera, kama kuna shoot, wanakuwa wanaelewa. Afu kama utakuwa umeharibu ile mandazi ya watu sijui nini, mnatoa tu pesa hapo mnalipa hapo afu ndio mnakuwa
Na vipi kuhusu kipato chako katika kazi hiyo? Huwa mnapata kipato gani mpaka uweze kuistahimili katika hiyo kazi?
Kuhusu kipato bado sijawa na kitu chochote kile ambacho huwa nakipata. Bali kitu ambacho naweza nikahitaji kutoka kwa wanajamaa, kwa jamii nzima kwa ujumla, ni kwamba endelee kunisupport na kuangalia kipaji changu. Maana jinsi ambavyo huwa naigiza, kuna muda ambao huwa nachoka mimi mwenyewe. Nachoka kulingana na sina support, najitegemea mimi mwenyewe, labda na majamaa na marafiki ndio wananisupport vitu kama hizo. So sijawa na kitu chochote ambacho naingiza, lakini wakiendelea kunisupport na kunifuatilia zaidi, angalau Mungu atakuwa amesaidia.
Sasa unaweza ukawaambia nini wale ambao wanajiinua ili waje kuwa kama wewe ulivyo kwa sasa?
Ni kwamba kitu kimoja ambacho naweza nikawashauri ni bidii. Waongeze bidii na wasitegemei kupata kwa ule wakati. Wafanye kwanza kitu ambacho kinaweza yani tunaangalia, hatuangalii leo, tunaangalia kesho. Kwa sababu tunakuja kuangalia wasanii wengi huwa tunafeli kwa kile kitu ambacho tunafanya kwa kutegemea sasa hivi tuna receive sasa hivi. Hapo ndo watu tunafeli, cause unakuja kuangalia unafanya kitu ambacho kimekugharimu kama shilingi 6,000 tuseme kwa mfano. 6,000, alafu unakuja kuangalia hata baada ya miezi mitatu minne hujaingiza hata shilingi 5. Yaani umekaa tu. Yaani tunapiga hesabu ya huu muda, tupige hesabu ya muda ujao. So ni kitu cha kufanya tu, ni kitu cha kujitolea. Tunafanya tujue mbeleni kipi ambacho kitatokea.
Yo my guys, kama mlivyoweza kuona ni msanii wetu ambaye amejiinua ni Scar Boy. So tukitaka kupata mengi zaidi twende online, utatupata huko kama Mbula Media, na usikosee kusubscribe, kulike na kucomment. Thanks my boy.